Wa Mulembe, si ndio? Sisi hata kama kuna maneno watu tunaongea na watu wetu waambie ukweli wa mambo. Tukianza kuongea ukweli wanapewa shilingi 50, mwenye ameiba milioni 1 anakata kidogo na katika jamii yetu, sio watu wasicheze nayo, maana haya mabadiliko yakikuja yatakuja kwa kila kwamba Wakikuyu wametawala Kenya miaka 35, Musa Kenyatta miaka 15, Musa Kibaki, Ruto ndio yeye ameongoza miaka 3, saa hii atajaza yake 3. Waluhya, kazi yetu ni kupigia kura watu wengine. Hawa watu ndio wanataka siku ya kura, mkienda kupiga mjitolee muhanga. Mimi nimejitolea muhanga, si mmeona wakinishika wakiniweka pingu. Rigathi tuko marafiki. Wakati Rigathi alikuwa anaongea mambo ya mlima, Mheshimiwa Rigathi atakubali mtu wa DCP na mimi sitapeleka mtu wa chama changu kule Nyeri kwenda kung'ang'ana mtu ya ndugu yangu Rigathi. Tunataka kama Mount Kenya, kwa miaka mingi sisi tulikuwa tunakaa kwa nyumba ya ODM, nyumba ya Nyanza. Wakati huu ile nafasi ambayo Wetangula na Mudavadi wamekalia na wasaidii Mluhya, tumesema serikali hii imeshindwa kuajiri maafisa wa polisi. Kesi inakaa kotini, ikikwisha wanafungua ingine. Wenyewe vita ndani kwa ndani, hawataki kuajiri vijana yetu. Mimi naambia rais, kama umeshindwa na kazi, teacher analipwa shilingi 17,000. Wao wenyewe wanachukua barua ya permanent and pensionable wanapelekea watu wao kuchinja kuchanja kuni. Licha ya matatizo haya yote, kupigia mzaa Mungu zaa, sisi tumesema Mluhya lazima heshimiwe, si ndio? Heshima ya wale ambao wana saba, tunapiga kura ya kuondoa madharau, si ndio? Madharau ifanye nini? Madharau ifanye nini?
Kape mama aitawe. Eti kwa sababu amepewa shilingi 30 akuja apige watu. Tunapambana kujikomboa. Kuwa na 100 wangekuja hapa kweli? Wanasumbuliwa na umaskini. Na mimi na Khalwale na wenzangu wengine ambao tuko na ari moja. Ayaya, ukichaguliwa, wamama wakikuja, umeweka maaskari, umeweka mapA, haufikiki. Imefanyika hapo, nataka tupige tawe mbili peke yake, alafu nimuite Mheshimiwa Chesa ongee kidogo, aite Ayaya tufunge mkutano, si ndio?
Ole khuluchendo olenga Khalwale litanga ni George Bana Beru, nataka niwaambie kitu kimoja na msikize kwa makini. Munajua nani alifukuza Kimunya? Levi mahali mpo, namwambia fanyeni rehearsals, tumalize tupea mama kiti. Ati amepewa shilingi 500 akuja asumbue mkutano ya Washisa. Na Michael kijana wa Malwa aliacha. Na huyu Khalwale vile ulira moyo kwa mwami lugha chesalo mbereha msalaba kwa lakini siku yenyanga lisala milikanira.
Asante, asante sana. Ni gavana ambaye anataka
Ayaya huyu kijana Bishua. Wale wengine msipoteze muda kuangalia. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Habari zenu. Habari zenu watu wa Ayaya. Na khandi undi nanyola isikati naburakho nayo. Tafadhali.
viongozi na mandugu zangu ambao ni ndugu ambao tunafanya nao kazi vibaya ili kukuja kuharibu mkutano wa Ayaya. Hiyo jambo ni jambo ambalo la kusikitisha. Si lazima ujipige kifua. Uongozi ni kutumia mawaidha ya watu. Kiongozi ni yule mtu ambaye ni mtiifu. Wanakuja mabwenyenye na Kiongozi ambaye anaenda kusimama na watu, kiongozi ambaye anaenda kusimama na haki za watu, ili akuwe kiongozi vijana. Na mimi nataka niwahakikishie kila wakati abantu wa Kisa East wakupi leo kasira ni mulla bila mahuwa kano. Sisi tunataka tusimame na viongozi ambao wanatoka chini, huyu mama ni wa chini, amuinue, si ni kweli? Kwani wanataka hao ndio wakuwa pale kuzuia bado sio kupekura. Esana mkaza kuna matala kabo balabesa mapesa matala kabo kalabasi hotel murulenge area muzo mnadhani hiyo kura ikifika tarehe 27 mwezi huu.